Anza moja kwa moja kukujuza yaliyoandikwa na magazeti haya niliyokutajia hapa, nikianza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lenyewe linaongozwa na habari inayosema Lugumi kung'oa vigogo, uchunguzi kamati ya bunge wakamilika, yaelezwa kubaini madudu lukuki. Ni habari hiyo inayoongoza gazeti la Tanzania Daima katika kurasa wake wa kwanza. Lakini pia ipo habari inayosema awamu zitakuja na kupita, maneno yangu hayatapita. Azungumza mwalimu mkuu. Waziri Maghembe ni jipu, mtoto wa Kabwe amchunia Makonda. Ni habari inayopatikana katika ukurasa huu wa kwanza, lakini mwendelezo wake unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Malia apewa siku 4 kuthibitisha ushemeji. Kotu T wa ukataa mkutano. Ni habari hizo zinazoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nikienda katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili, nakutana na habari inayozungumzia jinsi ambavyo mtoto wa Kabwe alivyomchunia Makonda. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekutana na adha ya kutengwa katika msiba wa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji hilo Wilson Kabwe mwenye umri wa miaka 60 na mtoto wa marehemu Anna Kabwe. Uamuzi wa Anna kushindwa kumpa mkono Makonda wakati alipopita mara baada ya kumaliza kutoa salamu za mkoa huo, huku wanafamilia wengine wakikubali, kulionyesha hisia tofauti. Ni habari hiyo inayoandikwa na gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa pili. Lakini habari inayosema waziri Maghembe ni jipu, pendekezo wake ni ukurasa huu wa tatu. Mkapa asema vita si suluhu Burundi. Polisi wasema hatuogopi kwenda ICC. Ni habari hizo zinazoandikwa na gazeti la Tanzania Daima. Lakini ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima kuna habari picha inamuonyesha mtoto wa marehemu Wilson Kabwe, Anna Kabwe, aliyekaa akionekana kusita kumpa mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hapo jana. Ni habari picha inaonekana katika gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa kwanza hapo. Naliweka kando sasa gazeti la Tanzania Daima na nishike mkononi mwangu gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza unaongozwa na habari inayosema mrithi wa mikoba ya Kitwanga huyu hapa. Matibabu nje yaibua sokomoko Zanzibar. Taasisi ya moyo ya JK yaokoa shilingi milioni 180. Mbunge Chadema matatani bungeni, ni habari pia inaandikwa na gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari inayosema upinzani wa nusa ufisadi mabilioni ya maliasili Uingereza na Marekani. Ni gazeti la Nipashe hilo. Ukurasa huu wa kwanza, kabla sijaingia katika kurasa za ndani, kuna habari inayosema CDA ya waamuru wapangaji nyumba za magorofani wahame. Kamati ya bunge ya ardhi ya nusa ufisadi wizara ya mali asili. Mwendelezo wa habari hii ni ukurasa wa 29. Nifungue sasa kwa undani gazeti hili ambapo ukurasa wa pili nakutana na habari inayosema mrithi wa mikoba ya Kitwanga huyu hapa. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema mbunge wa Chadema kikangoni, wawakilishi wa wabana wawekezaji Zanzibar, waliozama ziwa Nyasa bado watafutwa. Ni habari pia inayoandikwa na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa tatu. Nikileka pembeni sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nishike mkononi mwangu sasa gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza una habari inayosema Maalim Seif aibua mapya, shilingi milioni 392 za jenga barabara hewa Dar es Salaam. Ni habari hizo zinazoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa huo huo wa kwanza kuna habari zinazosema kunradhi waziri Nape Nnauye, waathirika wa simu feki wapo mjini, Charles Kitwanga katolewa kafara. Ni swali hilo linaloulizwa katika gazeti la Mwananchi. Kurasa za ndani za gazeti hili inakutana na habari inayosema mazungumzo ya Burundi kuendelea mwezi ujao. Kamati na bunge wambana waziri Maghembe. Serikali yabainisha ngazi 5 za ujangili. Ni habari hizo zinazoandikwa na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa pili. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema waathirika wakubwa wa simu feki wapo mjini. Ni gazeti la Mwananchi hilo, na nikimalizana nalo kwa namna hiyo. Lakini kabla sijaliweka kando, kuna habari picha hapa inayomuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiweka vizuri shada la maua kwenye jeneza lenye mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Wilson Kabwe katika viwanja vya Karimjee wakati wa kutoa heshima za mwisho kabla ya kusafirishwa kwenda katika kijiji cha Mamba Same mkoani Kilimanjaro kwa maziko. Ni habari picha hiyo inayoonekana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi.
Nikiweka kando sasa gazeti la Mwananchi, nishike mkononi mwangu sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza unaongozwa na habari inayosema Magufuli amenusuru machafuko, asema Makinda, ashangazwa na utajiri wa baadhi ya watu, azungumzia ugumu wa maisha yake baada ya kustaafu. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, likiandika katika ukurasa wake wa kwanza. Lakini pia ipo habari inayosema Makonda na Simbachawene wa mwaga Kabwe, wabunge waibana maliasili, wahoji utoaji leseni kwa kampuni ya Green Safaris. Nchi iko shwari, ondoeni hofu, lasema jeshi la polisi. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, likiandika ukurasa wake wa kwanza. Kurasa za ndani za gazeti hili kwa uchache kuna habari ambazo zinasema serikali kuzitambua bandari bubu zenye sifa, Tanzania kuiuzia umeme Zambia. Nchi iko shwari, ondoeni shaka, lasema jeshi la polisi. Waomba chumba cha kuhifadhia maiti Kisangara. Baraza la laani mauaji ya Waislamu msikitini. Marehemu kuombewa kwa siku mbili kuanzia jana. Ni gazeti la Majira hilo likiandika namna hiyo. Kabla sijaliweka kando gazeti Majira, ukurasa wake wa kwanza una habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na naibu waziri wa ulinzi wa Zambia Christopher Mulenga baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Kenneth Kaunda jijini Lusaka, ambapo alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mkutano wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB. Ni habari picha ambayo inaonekana katika gazeti la Majira ukurasa wake wa kwanza hapo. Naliweka kando sasa gazeti Majira, nishika mkononi mwangu gazeti la Jambo Leo sauti ya Jamii, ambapo ukurasa wake wa kwanza kuna habari inayosema machinga waishika serikali sharubu, TAKUKURU yaokoa bilioni 10 kwa mafisadi. Ushemeji wa Mhagama Tanzanite 1 wa mtia matatani mbunge Millya, mtoto wa miaka 4 akutwa na bangi. Haya ni habari hizo zikiandikwa na gazeti la Jambo Leo sauti ya Jamii katika ukurasa wake wa kwanza. Lakini pia habari inayosema Lowassa asema silijui shamba la Lukuvi, ni gazeti la Jambo Leo likiandika ukurasa wake wa kwanza. Kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inayosema TANESCO asema tutaichukulia hatua Songas. Wafugaji waomba kukutana na wawekezaji. TAKUKURU yaokoa bilioni 10 kwa mafisadi. Silijui shamba la Lukuvi ni maneno ya Lowassa. Ushemeji wa Mhagama Tanzanite 1 wa mtia matatani mbunge Millya, ni gazeti la Jambo Leo nikimalizana nalo namna hiyo. Gazeti Uhuru ukweli daima lenye ukurasa wake wa kwanza laandika kashfa zaendelea kumkuta Lowassa, mgogoro wa shamba la Makuyuni nitaumaliza hapa, ninayo hati ambayo Lowassa alisaini kuwa yeye ndiyo mmiliki. Mwisho wa kunukuu. Nukuu hiyo ambayo inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini kuna habari inayosema majangili wanne wa kimataifa mbaroni. Samia asema hakuna utani vita dhidi ya rushwa. Mbunge Salum asema sihusiki na matukio ya ujangili. Ole Millya wa Simanjiro sasa abanwa bungeni. Ni gazeti la Uhuru likiandika namna hiyo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili nakutana na habari inayosema Slaa asema wafuasi Chadema walitishia kuichoma nyumba yangu. Simbachawene kuongoza mazishi ya Kabwe leo. Mbunge akana kuhusika na matukio ya ujangili. Ole Millya wa Simanjiro sasa abanwa bungeni. Ni kutokana na kauli yake kuhusu Jenista Mhagama Sky Associates. Wamiliki wa shule zisizosajiliwa waonywa. CCM yalaani mauaji yaliyotokea msikitini. Ni gazeti la Uhuru likiandika namna hiyo, huku katika ukurasa wake wa kwanza kukiwa na habari picha inamuonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizindua mpango wa kampeni Walonga Nasi, inayomaanisha sema au ongea na taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa TAKUKURU kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga simu ya dharura namba 113. Ni habari picha hiyo inaonekana katika gazeti hili la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa kwanza. Nikiweka pembeni sasa gazeti la Uhuru, nishike mkononi mwangu gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza laandika suala la ujangili la tikisa bunge, mbunge ataka majangili wapigwe risasi wafungwe maisha, asema wapo wabunge majangili, hakuna aliye juu ya sheria. Mwingine asema kampuni inayokiuka uwindaji inyang'anywe leseni. Haya ni gazeti la Habari Leo likiandika ukurasa wake wa kwanza. Hali ya sukari sasa ahueni, laandika pia gazeti Habari Leo. Lakini pia ipo habari inasema Lukuvi asema marufuku kununua mashamba na kupima viwanja.
Mapato utalii ni gazeti la Habari Leo likiandika katika ukurasa wake wa kwanza hapa. Kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema suala la ujangili la tikisa bunge. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema shule zote zisizosajiliwa kufungwa, CBE ya kanusha tuhuma za ufisadi. Bunge la wapasha madiwani Misungwi, ni gazeti hilo la Habari Leo likiandika katika kurasa zake mbalimbali za gazeti hili. Lakini katika ukurasa wa kwanza kuna habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika mkutano wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kwenye kituo cha mkutano cha Mulungushi kilichopo Lusaka, Zambia hapo jana, akimwakilisha Rais John Magufuli. Lakini wengine pia ni makamu wa rais wa Nigeria Profesa Yemi Osinbajo, rais wa Chadi Idrissa Deby pamoja na rais wa Zambia Edgar Lungu na waziri mkuu wa Msumbiji Carlos Agostinho do Rosario. Ni gazeti la Habari Leo likiandika hivyo, likiweka habari picha katika ukurasa wake wa kwanza kama unavyoweza kuona hapo. Nishikie mkono mwangu sasa gazeti la The Citizen ambalo lenyewe huandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Ukurasa wake wa kwanza unaongozwa na habari inayosema serikali kuweka bei ya ardhi iliyopimwa. Ni gazeti la The Citizen likiandika ukurasa wake wa kwanza. Kupungua kwa mapato yanayotokana na utalii kwa toa onyo. Ni gazeti la The Citizen likiandika namna hiyo. Nihamie sasa katika kurasa za michezo na burudani, na nianze na gazeti hili la The Citizen ambalo lenyewe kwa upande wa michezo laandika Yanga kukumbana na TP Mazembe hatua ya 8 bora. Zidane amsifu Diego Simeone kuelekea fainali. Ni gazeti la The Citizen likiandika kwa upande wa michezo na burudani. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wake wa 38 hapa ikisema Blind asema Van Gaal hakutendewa haki Manchester United. Ni gazeti la The Citizen hilo kwa upande wa michezo na burudani. Nikileka kando sasa gazeti la The Citizen na nishike mkono mwangu gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo lenyewe laandika Yanga na TP Mazembe zapangwa kundi A na Medeama ya Ghana, Mo Bejaia ya Algeria. Yanga Azam heshima FA leo. Ni gazeti la Habari Leo likiandika kwa upande wa michezo na burudani. Changamoto tano zinazomkabili Mourinho Man U, laandika pia gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo. Gazeti Uhuru lenyewe kwa upande wa michezo laandika Yanga yapewa TP Mazembe, Mourinho rasmi Man United, laandika gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo na burudani. Gazeti Jambo Leo lenyewe kwa upande wa michezo na burudani lenyewe laandika Yanga na Mazembe sahani moja shirikisho, Yanga na Azam FC kuwania milioni 50, Azam yamtoa bure Farid Hispania. Ni gazeti la habari la Jambo Leo likiandika kwa upande wa michezo na burudani. Nanishie mkono wangu sasa gazeti la Majira lenyewe kwa upande wa michezo laandika Yanga na Azam ngoma inogile leo. Kamati ya fitina Simba ya anza kazi, Yanga uso kwa uso na TP Mazembe. Ni gazeti Majira kwa upande wa michezo likiandika namna hiyo. Gazeti Mwananchi kwa upande wa michezo lenyewe laandika Yanga yamfuata ulimwengu Mazembe, shilingi milioni 50 kuwatoa roho Yanga na Azam, Mourinho aja kusafisha Man United. Ni gazeti la Mwananchi likiandika kwa upande wa michezo. Gazeti Nipashe kwa upande wa michezo lenyewe laandika kocha Pluijm asema hatuihofii Mazembe, adai timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ndizo bora Afrika ikiwamo Yanga. Ndoo ya shirikisho mezani leo Taifa. Ni gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo likiandika hivyo. Nihitimishe na gazeti la Tanzania Daima lenyewe kwa upande wa michezo laandika Yanga ileta Mazembe da zapangwa kundi moja CAF. Lapangwa kundi moja CAF CCC kuanza na wa Algeria Juni 18. Ni fainali ya kulinda heshima FA leo, Serengeti Boys kucheza mshindi wa tatu India. Ni hivyo.